Umesikiaje zwali wewe?
Kalia huko kaka.
Alafu Frenzy, mbona wewe unashangaza? Yaani unabobea sana kwenye mambo ya kibambea kama mtoto wa kike. Eh, ndugu yangu Frenzy, nini shida?
Tatizo langu mimi nikipata kitu lazima nikwambie ndugu yangu hapa wananiwashawasha, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza.
Ah, mwanaume hafai kuwa hivi.
Mimi nikipata kitu lazima niseme, nikipata kitu lazima niseme. Yaani nasikia niongee.
Jibu watu wanatafuta nini na huyu dada yangu? Ana shida nini, wanataka nini kwa dada yako? Eh? Labda ni mzuri dada yako. Mzuri kama wengine hawaonekani. Eh? Poa poa.
Kwa Murang'a kula chuma hicho. Chizi mwenyewe ndio wewe alikuwa anamtafuta.
Murang'a, weza kwenda pembeni tukaongea.
Sawa,
Tunaweza kula kaka.
Sasa uamuzi gani ambao wewe ulichukua na yule dogo wako kwenda kumpiga Bakimo aliyakuwa alikuwa anasaidia ndugu yako?
Sasa hapo najua leo kitanuka leo. Nataka mtu apigwe, apigwe, apigwe. Na mimi siache umbea. Siache umbea. Sikia mama apigwa na yeye anakupenda watetea apigwe.
Oh, acha ushamba, unanionyesha nini wakati wewe ndio mbaya, wewe ndio mbaya, unaonekana uko chini ya miembe ukimtongoza ndugu yangu alafu unajifanya mwema.
Mimi
Wewe amba tena nani?
habari hizo uzipata wapi?
Mimi sasa hivi namaliza kuelekeza nini kuelezwa na Frenzy hapa alafu unauliza habari zao nazipata wapi?
Sikiza kakangu, mimi nilikuwa niko harakati za kuja kukuona wewe, ndio nikakutana na Hey, sister. Asalamu alaikum.
Na waalaikum salam.
Hali mzima?
Nzuri. Mzima, sijui wewe.
Umbu huu ulikuwa kwenu, afadhali nimekukuta hapa. Hivi kweli kitu ambacho mlikifanya chongwana?
Kitu gani?
Hmm?
Kitu gani?
Yaani ndugu zako ni wa kuungana na kwenda kumpiga Bakimo kweli?
Kumpiga Bakimu?
Ah.
Mi sijui kama alimpiga.
Yaani wema wa mtu umfanye mpaka apigwe yani. Ah?
Mi sijui kama alimpiga.
Ndugu yako yuko?
Yuko nyumbani.
Yuko? Afadhali niende nikakutane naye.
Ah, safari njema.
Sawa.
Haiwezi kuwa hivyo. Frenzy alivyonieleza. Hiyo ni uhakika kabisa umemtongoza ndugu yangu.
Wewe ni mtu mzima, wewe mtu mzima, ukiambiwa kitu jaribu kuangalia kwa kina.
Unajua mnazidi yani nakorogeka, nachanganyika. Sasa hii cheki kaka. Kwa sasa hii nenda tutazungumza kesho. Sasa hii nimechanganyikiwa kwa.
Sawa, acha mimi niendelee na harakati zangu.
Hivyo mwanaume una akili kweli?
Kuna nini?
Una akili?
Tusalimiane kwanza.
Swali mestaki, sina haja ya salamu. Kilichokufanya uende kukamua ukamwambia wewe umbea, mume au umbea huo.
Ah, sasa mimi ni mbea vipi sasa?
Umbea kilichokufanya uende kukamua ukamwambia umbea wako nini? Yale maneno yalikuwa ya kuhusu. Ulivyomwona Bakimu tu pale njiani wanitoa miba, ukaenda ukamwambia kakaangu, ulikuwa na kuhusu yale.
Unajua
Mwanaume mzima umbea utakuponza wewe.
wale wanakutongoza wale.
Mwanaume au mbea wanamtongoza, ulimwona akimtongoza. Yule alikuwa anitoa mwiba tu na mwanaume pale njiani ukaenda kumwambia kakaangu, acha umbea. Mwanaume awe hivyo.
Sasa ndio tugunyurane hivyo.
Ambao umbea, watu wa kiume hawafai kuambea, umbea punguza, utaja usuke.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua kitu ambacho kinafanya mpaka mimi niwe nakufuatilia ni kuwa Mishi, mimi nakupenda mwenzako.
Wanipenda?
Ndio nakupenda.